Jana ilikuwa ni kumbukizi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, na watu wengi kupitia mitandao ya kijamii waliweza kuposti vitu mbalimbali vilivyofanywa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na kama tunavyofahamu kwamba hayati Magufuli aliweza kufanya vitu vingi sana vizuri, na tunafahamu alikuwa ni kiongozi shupavu, aliweza kupigania haki ya kila mmoja. Umeona? Na watu wengi walimpenda sana kutokana na uongozi wake shupavu, upendo wake, ucheshi wake na kila kitu. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wakivutiwa sana na hayati Magufuli ni pamoja na Harmonize. Harmonize ni miongoni pia mwa watu ambao waliweza kuhudhuria maadhimisho ya kumbukizi ya hayati Magufuli kule Chato, na kupitia kurasa yake wa Instagram pia aliweza kuposti picha ambazo alipiga na mke wa hayati Magufuli, Mama Janeth Magufuli. Umeona? Na tabasamu zito kweli. Aliposti kupitia kurasa yake wa Instagram na kubatanisha caption ambayo ilisomeka "Mama happy 1 year my friend JPM." Umeona? Ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana, na miongoni mwa watu ambao wamevutiwa na hiko ni pamoja pia na Mwijaku. Kupitia kurasa yake wa Instagram, Mwijaku alichukua zile posti na kuposti kupitia Twitter yake, then akarejesha tena kwenye kurasa yake wa Instagram na kuandika, "Light hayati Magufuli angejua upendo uliokuwa nao juu yake, angezidisha kukupenda zaidi na zaidi wakati wa uhai wake. Umekuwa faraja kwa familia yake Harmonize. Nice move. Fadhila hulipo kwa fadhila." Alafu chini akaambatanishia na caption ambayo inasomeka, "Wakati wengine wanapambana kumtoa Steve madarakani, wewe uko bize kuonyesha upendo kwa mjane. Safi. Ishara ya mbegu njema katika wasanii 10,479.9 Tanzania. Wewe umeonyesha wema wa kihalali mbali na maisha unayopitia. Umeweza kukumbuka fadhila na leo umekuwa faraja. Proud of you Makonde." So ni posti ya Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, nini maoni yako ambayo unatazama na kusikiliza sasa hivi? Pia nikukumbushe kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wana tattoo ya sura ya Dr. John Pombe Magufuli kwenye mguu wake. Kwenye mguu wake Harmonize amechora tattoo ya hayati Magufuli. Umeona kitu ambacho pia kinavutia watu wengi. Nishushie hapo kwenye comment, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter TZ Trends. Behind the MIC Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama Angel. Till next time, I.